Habari zenu, mambo zenu, ni kwa mara nyingine tena, karibu tena katika kipindi changu. Kama wewe ni mgeni, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, ku like, ku comment na ku share ili uendelee kujipatia mambo mbalimbali. Pia uendelee kujifunza vitu mbalimbali kadhalika na kadhalika kupitia hii channel. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu faida 6 za kutumia nazi mbichi. Najua watu wengi sana tunaijua nazi mbichi, na najua katika mikoa mbalimbali, mikoa tofauti imekuwa biashara kubwa sana. Watu wengi sana wanauza nazi, wanaiuza nazi mbichi kama ilivyo, unakuta wamekukatia vipande na wanaiuza kwa maeneo mbalimbali. Kwa watu ambao wanajua faida zake, basi utawaona haipiti siku hajatafuna nazi mbichi kwa sababu ina faida nyingi sana. Basi leo naenda kukufunza hizo faida 6 za kutumia nazi mbichi. Kwa hiyo kama wewe ni mtazamaji wa kipindi changu, basi leo umefaidika na hii topic, kwa sababu ukienda kupata nazi mbichi kuna vitu ambavyo utafaidika navyo. Kitu cha kwanza, nazi mbichi husaidia kutoa uchovu kwa kiwango kikubwa sana katika mwili. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unatumia sana nazi mbichi, inakusaidia kutoa ule uchovu ambao unakuwepo kwa siku nzima katika mwili. Kwa hiyo unajikuta tena umerudi katika uchangamfu wako kama ni wewe mtu ambaye utakuwa ukitafuna nazi mbichi. Kitu cha pili, husaidia kuweza kuongeza kumbukumbu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa kusahau vitu na kazi zako ni za kutunza kumbukumbu, labda unafanya kazi au biashara ambayo inakutakiwa wewe uwe na kumbukumbu nyingi, kama ni kukusanya madeni au kufanya vitu ambavyo vinakufanya ukumbuke ili kuweza kuendelea mbele au kufanya kazi yoyote ambayo inakufanya wewe utunze kumbukumbu, basi pendelea kutafuna nazi mbichi. Kitu cha tatu, wapendwa wangu, husaidia kukomesha maumivu ya tumbo. Kwa hiyo kama unapata tatizo la maumivu ya tumbo mara kwa mara, hebu nenda katafute nazi mbichi, itakusaidia sana wewe mpendwa wangu, itakusaidia sana katika hilo tatizo. Pia kitu cha nne, hufanya viungo viwe na nguvu. Kwa hiyo kama viungo vyako ni viungo ambavyo havina nguvu, kuna muda unajihisi kuchoka sana, basi inakupa kuwa na nguvu katika viungo vyako. Labda una matatizo, kuna muda unasikia miguu inauma, migongo inauma, mikono, unakuwa na viungo ambavyo viko dhaifu. Sasa ukitafuna nazi, hiyo itakuwa bomba sana katika afya yako ya viungo vya mwili. Lakini kitu cha tano, huzalisha kiwango kikubwa cha homoni zinazoleta hisia za msisimuko wa mwili. Naposema hisia za msisimuko wa mwili, hii inakuwa kubwa sana kwa wanaume. Kwa hiyo kama wewe unataka nguvu katika mwili na kuzalisha homoni nyingi sana ambazo zinaleta hisia za msisimuko wa mwili, basi pendelea sana kutafuna nazi kwa sababu itakusaidia kushiriki vizuri tendo la ndoa au katika swala zima la kufanya mapenzi. Najua hili kitu watu wengi sana wanajua, na hii ni kubwa sana katika wanaume, ndio maana unaona mara nyingi sana wanaume wanapenda kutafuna nazi. Kitu cha sita, husaidia kulinda utumbo. Hakuna binadamu ambaye hana utumbo. Kwa hiyo ukiwa unatafuna nazi mbichi itakusaidia kuulinda utumbo wako na maradhi mbalimbali. Kama ushai kusikia maradhi ya utumbo, basi nazi inatumika kulinda yale magonjwa yote ambayo yanaweza kukusababisha wewe ukapata tatizo la utumbo. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, ku like, comment na kushare ili upate mambo mengine, uendelee kujifunza vitu vingine. Na kukumbusha tena, usisahau kutafuna nazi mbichi kwa afya yako. Karibuni tena na endeleeni kunitembelea.